Nianze kujitambulisha. Na kwa majina anaitwa Mr. Kanunu Amri Thabiti, ni mkazi wa Tegeta. Ndugu mwandishi, kuna issue ya kuhusu bandari, watu wengi tumesikia, kuna wengine tumepata bahati kidogo tumeifuatilia kwenye mijadala mbalimbali inayoendelea kwenye mitandao, kwenye taarifa za habari, kwenye vitu vingi tu. Lakini bahati wengine tulionayo ni kwamba kwa sisi Watanzania wengine na tunavyojua bandari ilivyokuwa na ushindani wa kimaendeleo sasa hivi uliopo, kuna kila sababu ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan Daktari katika jambo hili la uwekezaji. Na hii ndio ile tulikuwa tunaitaka sisi Tanzania ya maendeleo, Tanzania inaenda kasi kutokana na nchi na uchumi wa sasa unavyoelekea, unavyokimbizana. Kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania kumsapoti mama kwenye hili, tusimvunje moyo, tumtie moyo, tumpe nguvu. Kuna watu wachache sana huwa wenyewe hawafurahii kila jambo. Leo unaweza ukashangaa maajabu yanayotokea leo. Kuna watu leo walikuwa wakimpinga sana hayati Magufuli, alikuwa ni mtu wa hovyo, lakini ndio hao hao leo wanapanda majukwani na kumuongelea Rais Mheshimiwa Magufuli kwamba alikuwa ni mtu safi, alifanya nini, lakini ndio hao hao walikuwa kipaumbele kumpiga vita, kwenda sijui wapi, ni mtu afai, hana ubinadamu, hana utu. Kwa hiyo ni watu wa Tanzania tunahimizana kuwapuuza watu wa design kama hiyo, watu wa aina hiyo ambao asilimia kubwa huwa wanapigania maslahi yao, sio maslahi ya umma. Katika maslahi ya umma ndio tuwachunguze kwa nini jambo lolote wao huwa ndio wako kipaumbele, hafu wanapinga vitu hawana elimu navyo. Tukichukulia mheshimiwa kama naweza nikamtaja tu mheshimiwa kama Mbowe, yeye ana elimu gani ya kujua mikataba? Na hii mikataba sio kila mwanasheria basi anajua kutafsiri sheria, sio jamani. Kuna mwanasheria mwingine ni kesi za kuku, vile ni vitu vinahitaji wasomi. Huwezi kuwa mwanasheria wa kesi ya kuku mahakama ya mwanzo tu kwa kuwa tulisoma sheria basi kila mkataba wa kisheria unaweza kutafsiri. Kuna ndio maana hata wanasheria na wenyewe wana kategori zipo mbali mbali, na zile kategori zao ndivyo na wenyewe wanavodadavua sheria mbalimbali. Mwanasheria mfano wa mpira, huwezi kuchukua eti mwanasheria sijui wa kusimamia makesi ya nani huku ya uhujumu uchumi, sijui makesi ya kubakana, kwambia hapana, sheria za mpira zina taratibu zake, ni lazima ukazisome. Kwanza usome sheria za mpira ndio utajua namna ya kuzichanganya. Kwa hiyo hata hii mikataba inayoingia serikali ni lazima uwe ni mwanasheria, hasa uwe mchumi, umesoma uchumi, unaweza angalau ukaweza kutafsiri hizi sheria. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, shime shime, tumpe mama nguvu, tumtie moyo, ili jambo ni la Watanzania, tutanufaika Watanzania wote kupitia bandari yetu. Mama hawezi kuwa mtu hana uelewa, hawezi kuwa mtu hajafanya research, hajakaa na wataalamu. Kwanza hii ni kuizalisha nchi kuone kama serikali haina wataalamu wa kudadavua au kujua hiyo mikataba ipi na sehemu gani na mapungufu au sehemu gani imekamilika. Ni jambo tu la watu wachache wanaofanya vitu vyao kwa maslahi yao binafsi. Siku zote wamekuwa ni watu wa kupinga jambo lolote linalofanywa na serikali, ila baadaye likikamilika wanakuja kimoyomoyo wanalikubali ile jambo. Siku moja nilikuwa namsikiliza mheshimiwa kiongozi mmoja wa ACT Wazalendo, jina naacha tu niachane nayo, alikuwa akihojiwa kwenye kituo kimoja cha habari. Yeye mwenyewe alikuwa ni huko nyuma akimpiga sana Magufuli. Lakini cha ajabu juzi kati hapo kwenye hao chombo cha tunamuona anahojiwa, anamsifia Magufuli. Kwa hiyo hata anayafanya mama akiondoka baadaye atakuja kumsifu, ila saa hizi wanayapinga kwa maslahi yao, ambapo ni vitu wa Tanzania tunatakiwa tumpe mama nguvu sana. Wale ni watu kama tu 20 na ngapi, sio Tanzania tupo karibu ni milioni 60, na haiwezekani tukaumbishwa na watu wachache eti ndio wenyewe wenye elimu sana, kwamba kuna Watanzania wengine hatuna elimu. Hapana, sio wengine hatukusoma sana, lakini tuna interest ile ya kufuatilia jambo, kuliingia kwa undani sana, kulifuatilia na kujifunza, kwa sababu ukimsikiliza mwanasheria huyu kuna mwanasheria mwingine naye mfate. Nimemsikia mzee wangu hapa, mzee Sadi kachanganua vizuri kabisa, ni jambo lipo wazi. Kwa hiyo jamani, tumpe mama nguvu. Hawa watu wa maslahi yao ni watu sisi ndio watu watenge, tukae nao mbali, kwa sababu ndio hawa hawa baadaye watakuja kutucheka.
Kwa majina naitwa ndugu Ashraf Rashidi Kanju, ni mkazi wa Dar es Salaam. Ningependa kama mwananchi kuchangia hoja ama mijadala inayoendelea Kwenye jamii kwa sasa hivi, uvumi mbalimbali kuhusiana na uwekezaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Mimi kama mwananchi, mimi nimeona kwamba serikali iko sahihi katika uwekezaji huu wa bandari. Kwanza ninachokifahamu ni kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeruhusu uwekezaji. Na ndio maana tukiangalia serikali kwa namna ambavyo imeruhusu uwekezaji, kwamba hata tukiangalia kwenye teknolojia ya habari kwamba serikali imewekeza katika mitandao ya simu. Sawa, tunaona leo tuna enjoy kwenye uwekezaji huo. Lakini pia tukija kwenye bandari, kwa maana hiyo kwamba serikali pia wameona kuna tija na kuna haja ya kuboresha kuwekeza kwenye bandari kama ambavyo imeruhusu uwekezaji katika sekta tofauti tofauti. Sio sekta sio bandari peke yake, imeruhusu uwekezaji katika sekta tofauti tofauti. Naomba tufahamu hilo wananchi. Lakini pia mimi hapa naweza nikazungumzia kwamba wanaoeneza huu uvumi utaona kwamba ni watu wachache ama ni wanasiasa ambao moja ama nyingine ni watu ambao tunawaamini, lakini wanapindua na kuwaongopea wananchi na kuelezea athari kwamba mkataba huu umefichwa na vitu kama hivyo. Hapana, sio kweli kwamba serikali inaweza ikahujumu kwenye uwekezaji, sio kweli. Lakini sisi kama wananchi ambao tunafuatilia, lakini pia tuna imani na serikali yetu, sisi tuna imani kile ambacho serikali inafanya na tunaunga mkono uwekezaji ule unatija na utaleta ajira na utaleta vitu vingi katika nchi yetu ya Tanzania.
Na kuitengenezea nchi yetu sehemu isiyokuwa sahihi. Jana nilisikia kiongozi mkubwa kabisa wa imani, sawa, akizungumzia jambo hili kwamba yeye anasema tamko la imani hiyo kwamba haliko sahihi na halikubaliani na jambo hili. Kiukweli kwamba atakiwe azungumze yeye binafsi, si kuzungumzia watu, kwa sababu hawakuwahi kukutana wakazungumza kwenye kikao cha pamoja na kutoa maamuzi ya pamoja. Amezungumza kwa matakwa yake, abaki na nafasi yake ya kuzungumza kwa matakwa yake, sio kuzungumzia general ya watu. Kwa maana moja kwamba huwezi kuwazungumzia watu, sina imani kwamba watu wote wa hilo jambo, wa dhehebu hilo wakasema kwamba wao wanapingana na jambo la bandari. Si kweli. Anatakiwa azungumze kama yeye kwa nafasi yake kama mwananchi wa kawaida, kama na mimi ninavyozungumza kama mwananchi wa kawaida. Mimi binafsi nawauliza Watanzania wenzangu wote, tuulizane tu, wakati bandari ikiwa tunaiendesha kwa utaratibu uliowahi kuwepo na sasa tunakoelekea kwa utaratibu huu ambao tunaletewa, tuangalie faida. Mimi cha msingi kwangu nasimama kwenye faida. Kama tulikuwa tunapata 10, sasa tunakwenda kupata 7, naweza kusema siko tayari. Lakini kama tulikuwa tunapata 7, sasa tunakwenda kupata 10. Hivi cha msingi kwa akili ya kawaida inahitaji shule hapo? Inahitaji tu ni wewe, kwa nini sisi tunataka mafanikio. Kwa hiyo tuzungumzie mafanikio kwamba sasa tunakwenda kutengeneza utaratibu wa kupata zaidi kuliko tulikotoka. Sasa kuna watu wanatutengeneza nasi tushiriki kwenye vurugu wanazozitaka wao kwa maslahi ambayo wao waliwahi kuwayapata. Tuulizane Watanzania wa kawaida, ulishawahi kujua kiasi gani kinapatikana kwenye bandari, au leo ndio tunajadili swala la bandari? Kwa nini tusiulizane maswali ya kawaida? Kuna Mtanzania gani alishawahi kuzungumzia neno bandari wa kawaida? Leo tunazungumzia bandari, kila mtu anakaa sehemu vijiweni, bandari bandari. Wewe ushawahi kujua hesabu za bandari? Mimi tunachotaka wataalamu watuwekee tu, washaendelea kutuwekea na wanaendelea kutuwekea vizuri, kwamba tuangalie namba kati ya 7 na 10, 10 na 7, ipi nyingi? Sasa tunataka mafanikio, tutaki mafanikio. Mimi mmoja ninayeunga mkono swala la mafanikio. Kama tulikuwa tunapata 7, sasa tunapata 10. Inaungana na Mama Samia Suluhu Hassan. Twende kwenye utaratibu wa faida, tusirudi kwenye utaratibu wa hasara kunufaisha wachache. Asanteni.
Kwa majina naitwa Simon Nathanaeli Kihio. Mimi ni mzaliwa, ni Mtanzania halisi ambaye naipenda nchi yangu na na uchungu na nchi yangu. Tunaona kwenye swala la mama ana mpango mzuri na nchi yetu na ana nia njema na nchi yetu. Mama hana nia kwamba ya kutuuza au kuuza bandari au kufanya jambo lolote ambalo sio sahihi. Hapana, anafuata misingi na kanuni ambayo ni elekezi. Kwa hiyo tukichukulia mfano bandari, swala la uwekezaji, ni nchi zote zinafanya uwekezaji. Hakuna, huwezi kupata maendeleo bila kuwa na uwekezaji katika nchi yako. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la msingi na la muhimu sana.
Tusisikize makundi ya watu wauni wachache wawili watatu au genge la watu watatu wanne au taasisi fulani wanaongea swala la uwekezaji kwamba bandari imeuzwa. La hasha. Hayo huo ni upotoshaji na ni uongo na ni kitu ambacho hakikubaliki. Na pia ninapenda ujumbe huu hata nimtie moyo rais wangu, mama yangu kipenzi, ambaye ana uchungu na nchi yake na ana uzalendo na nchi yake. Na mimi anachokifanya ni kizuri na ni chema na namuunga mkono kwa 100% na pia tunaombea apige kazi zaidi na zaidi. Tukichukulia mfano kama swala la Royal Tour, waliponda, waliongea wengi sana. Tena wengine ni wasomi, waliongea oh, mama sijui anapoteza pesa, tumia gharama kubwa. Leo hii tunaona mafanikio makubwa. Watalii wanamiminika, watu wageni wanaingia, pesa, nchi inapata pesa. Hauwezi ukapata maendeleo bila kuwa na mambo ya uwekezaji. Tutaendelea kuwa tu hivi watu wapiga porojo porojo tu ambazo hazina msingi. Sio kila mwanasheria anajua sheria. Kwa hiyo kama umesomea sheria yako wewe, una sheria ya mambo ya ardhi na mambo mengine ya uwekezaji ni tofauti. Kwa hiyo naomba tujikite kwenye masuala ya msingi, tusipotoshe. Najua kwenye mambo haya kuna watu walikuwa wananufaika na visenti vile vitatu vinapita mifukoni mwao, hasa kwenye swala la bandari. Watu pale walikuwa wanapiga sana, tunaona tuna mifano mingi sana. Ile ilikuwa sehemu ya ulaji wa watu. Kwa hiyo leo hii wanajisikia kama uchungu kwamba kile kitu kilichokuwa nakipata kinapotea, hakipo tena, haitapita tena kwao, kwa kuwa itakuwa kuna mwekezaji. Kwa hiyo watakosa yale mambo ya ulaji. Kwa hiyo kuna watu wanatumiwa kwa ajili ya maslahi ya kwao binafsi, bali sio maslahi makubwa ya nchi. Kwa mama yetu rais ameona maslahi mapana ya nchi yetu na swala la uwekezaji, kwamba nchi itasonga mbele, nchi itapiga hatua, tutakuwa na maendeleo, na maana ya kila mmoja atapata mafanikio kuliko ya sasa hivi ilikuwa inapita kwa watu wachache, kulikuwa kuna kona kona nyingi sana. Kwa hiyo mimi na support sana swala hili, naunga mkono kwa 100%. Napenda muunga mkono mama yangu, mama yetu rais, apige kazi na endelee na mwendo huo huo, nchi itaendelea vizuri. Napongeza na kwa 100%. Asante.
Emmanuel Mkuchu ni mkazi wa mtaa Kilongaima, lakini pia kutoka kata ya Kunduchi. Mimi nataka leo nizungumzie kidogo masuala mazima ya bandari, hasa kwenye uwekezaji ambalo DP World ambao wameingia mkataba na serikali yetu kwa ajili ya mashirikiano kwenye masuala mazima ya uwekezaji kwenye bandari. Mimi niseme jambo moja. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana likisimamiwa na Dr. Tulia. Ile imeonyesha namna gani tumekuwa wakomavu na namna gani tunataka tuiendeleze nchi yetu. Lakini pia kikubwa mimi niseme, wapo watu wengi ambao wanatoa mawazo mbalimbali. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila mtu anaruhusiwa kutoa mawazo yake, lakini mawazo ambayo hayawezi yakavuka ama yakavunja misingi ya katiba yetu, kwa maana ya kutokuheshimiana, kuvunja misingi ya kisheria, ya kudharauliana utu wetu, ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia wale ambao wanatoa maoni yao wasiwajumlishe watu wengine, kwa maana ya kusema Watanzania wote tuna mlinganyo huu, kitu ambacho sio kweli. Mkataba huu ndugu zangu upo una faida mbalimbali. Kwa hiyo wanavyosema na changamoto, waseme pia na faida. Hakuna kitu ambacho kina faida kinakosa pia nini? Hasara yake. Lakini pia kwenye ule mkataba yapo maeneo mbalimbali ambayo yanazungumzia faida zake, lakini na namna sisi na kama Tanzania tunaenda kunufaika. Kwa miaka mingi kampuni ambayo iko pale, ambayo imewekeza pale, ni kiasi gani cha fedha sisi ambacho tulikuwa tunaingiza. Lakini kwa sasa hivi pia tujadili engo nyingine, ni kiasi gani cha fedha ambacho tunakuja kuingiza. Hii nchi inahitaji uwekezaji kwenye maeneo mengi, lakini sio kwenye bandari tu. Lazima tuwekeze hata kwenye mawasiliano. Kwa maana, kwa mfano Mheshimiwa Rais alitolea mfano wa TTCL. Pia na kule inabidi tuwekeze. Hii nchi hatuwezi kupata barabara, hatuwezi kupata kwa maana ya shule nzuri, mahospitali, madawa, tukaajiri watu pasipokuwa na sekta ambazo zinaingiza fedha nyingi. Sekta wanasema leo tunaenda kuingiza trilioni 26 hadi 27 au 25 plus. Hizo ni fedha nyingi kutoka trilioni 7 bandari ile, maana yake ni zaidi ya mara 4 au mara 3 ya fedha ambazo tunaingiza hivi sasa. Kwa ni jambo la kupongeza. Lakini ndugu zangu, mtu anasema labda tunavyogombana ama tunavyotofautiana kati ya Tanzania, serikali ya Tanzania na DP. Wanasema tunatakiwa tu, wao wanataka au baadhi ya watu wanataka kwamba tujadili kwenye mahakama zetu za ndani. Huo sio utaratibu. Unavyogombana na mtu huwezi kusema ndugu yako ndo aende akawe msuluhisho hilo jambo. Maana yake lazima tutafute sehemu ambayo wote tutakuwa neutral ground. Anasema neutral ground. Neutral ground ndo tunaenda kutafsiri. Kwa maana hata kuwa upande wa huku, hata kuwa upande wa huku. Maana yake atakuwa katikati na tutajadili. Lakini jambo lingine ndugu zangu, Hapo katikati kwa maana ya jana pia wametoa waraka mbalimbali wamekuwa wametoa na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za dini na kitu kingine. Lakini mimi niziombe tu, tunavyoenda kujadili kama mabaraza hayo ya dini, ya kisiasa na mambo mengine, tu tunajadili na faida zake, na tunapotoa ushauri tusitoe ushauri wa kwamba kitu hatukitaki. La hasha. Mtu kwa mfano, kuna taasisi na baraza moja la dini hapa limetoka limesema jana, kwa maana mkataba huu ufutwe. Maana yake tujadiliane ule mkataba kama mbaya hauna jema hata moja. Ilitokea jambo la IPTL, mabaraza haya haya yalisema.